Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani kubwa kwa Watanzania, mashabiki, wanachama na wapenzi wa Young Africans kwa mwitikio mkubwa ambao wameonyesha siku ya leo. Huu umati ambao umekuja leo, sina rekodi sawasawa, lakini naamini kabisa pengine hii ndio mechi ambayo ina attendance kubwa zaidi toka uwanja huu umeanza kutumika. Maana yake Watanzania, mashabiki na wanachama Young Africans walikuwa na shauku ya kushuhudia mchezo wa fainali ya kombe la CAF. Baada ya hapo tumecheza mchezo wa fainali. Mchezo wa fainali ni mechi mbili, home and away. Tumecheza mechi yetu ya nyumbani, tulikuwa tumejiandaa kwa dhati kabisa, tuliweka nguvu kubwa, tuliweka concentration yote hapa, lakini football imeamua, kwa maana tumepoteza mchezo huu kwa goli 2-1. Ilikuwa ni game tight sana. USM Alger wako na quality nzuri, umeona walikuwa na composure, walicheza, walijaribu kutusumbua kwenye speed. Kocha wetu Nabi alipambana na yeye kwenye kufanya mabadiliko ya kikosi, rotation iliyofanyika pale, wakaingiza watu wengine, tukaweza kumanage kufunga. Na ukishafunga goli, kwa mujibu wa football, unapofunga goli ndio dakika hatari zaidi ya wewe kuweza kuruhusu goli, na hiyo imetokea leo, kwa sababu football tunasema ni science. Tumefunga goli ile, wanasema hamasa labda ilikuwa kubwa sana, mchezaji concentration ikapungua, wakaweza kutushambulia wakafunga goli lao la pili. Ni football imemalizika hapa. Bao dakika 90 nyingine kule Algeria. Kama ambavyo wao waliweza kujiandaa vizuri wakapata matokeo mazuri dhidi ya mbele ya mashabiki wetu, na sisi pia tunaweza kujiandaa vizuri tukapata matokeo mazuri mbele ya mashabiki wao.
Na kile ambacho kimetokea kwa dakika 90, kuna uhusiano wote ama kile ambacho mlikiandaa hakijafanikiwa kukamilika kwa 100%?
Mafanikio ya maandalizi ni kupata ushindi. Ukiona hamjapata ushindi, maana yake kuna mahala mnatakiwa mka-improve kwenye uwanja wa mazoezi, kuna mahala mnatakiwa mka-improve kwenye maandalizi ya hiyo mechi. Sisi tumeondoka hapa na somo, tunakwenda kuimprove. Guys, nawakumbusha huu ni mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la CAF. A single mistake inaweza kugharimu. Kwa hiyo tunakwenda kuimprove, kuangalia wapi tunakwenda kuboresha zaidi, kwa sababu dakika 90 nyingine za kupambania ugenini. Tumekuwa na rekodi nzuri sana sana ugenini msimu huu. Na hiyo naamini wachezaji wetu wale mvaona hapa wameondoka, vichwa haviko chini, vichwa viko juu, focus yao iko juu, wakiamini kabisa dakika 90 zinazofuata, dakika 90 ambazo sisi Yanga hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo tutakwenda kutoa chochote ambacho tuko nacho, na naamini kabisa inshallah tutarudi hapa na matokeo mazuri. Tuliondoka hapa mechi na Club Africain, wote mlikuwa muamini kama tunakwenda kupindua meza, tukarudi tukiwa washindi hapa. Tutaondoka tena hapa inshallah na usafiri wetu ambao tumepewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutafika Algeria vichwa vikiwa juu na tutarudi hapa tukiwa washindi inshallah. Tanzania ambao walijaliwa afya njema, wakajaliwa nguvu, waliitikia kwa wingi. Ni mashuhuda hapa, watu wameanza kuingia majira ya saa 6, kuna changamoto kidogo ya kuingia, kila waliingia kwa wingi, palikuwa pana watu wengi pia nje wakati mechi imeanza. Maana kila Mtanzania, kila mshabiki, kila mwanachama wa Yanga alikuwa na shauku ya kutaka kuwa kwenye historia ya kuona mchezo wa fainali. Tumeushuhudia mchezo huu, tunasema alhamdulillah, lakini matokeo hayakuwa mazuri upande wetu. Tunaondoka hapa tukiwa na historia kubwa kwamba tumecheza hatua ya fainali. Hakuna timu nyingine ya Tanzania imecheza hatua hii kwa kombe la shirikisho la CAF toka mabadiliko yafanyika mwaka 2004. Maana yake tunaondoka tukiwa washindi hapa, tukiwa tuna nguvu kubwa ya historia ambayo tumeiweka. Lakini bado dakika 90 zimebakia ndugu yangu. Tunasafiri na tunaondoka na mashabiki wetu pia kwenye ndege yetu. Maana yake hawa watakwenda kuwawakilisha hao ambao wamebaki, na ninaamini kabisa kama tuperform vizuri ugenini, bado nafasi ipo ya sisi kuperform ugenini. Tulifunga goli 2 tukiwa South Africa, why tushindwe kufunga goli 2 tukiwa Algeria? Inawezekana kabisa. Mimi ninavyoiona Yanga, ninavyoamini wachezaji wangu, naona kabisa hii mechi bado ipo kwenye mzani wa sisi kufanya vizuri.
Ali, Fiston Mayele anafunga goli lake la 7 na anakwenda kwenye table nafasi ya kwanza kabisa. Nyinyi kama Yanga mnajivunia nini kuwa na striker wa aina kama hii?
Mayele ni top striker, tulikuwa tunawaambia kila siku ni top striker, na sisi tunamwombea dua asitokee mtu mwingine huku kwenye kombe la shirikisho la CAF akaenda juu yake. Kafunga goli lake muhimu leo, ni goli lake la 7, amekuwa na msimu mzuri sana, lakini ameondoka hapa, ameniambia hali bado hii kazi haijamalizika. It's not about yeye ka achieve nini, ni Yanga imeachieve nini kwa dakika 90. Kwa hiyo ameondoka hapa, anajua goli lake limempeleka kuwa top scorer mpaka sasa hivi, lakini bado furaha yake ni kuona timu inafanikiwa zaidi na sio yeye. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana mchezaji wa namna hiyo, mwenye mentality ya namna hiyo, na naamini kabisa atakwenda kuwa kinara kusaidia pia kwa mchezo wa ugenini.
Lakini pia Ali, mashabiki ambao wamejitokeza wengi hapa watamani kujua neno la Young Africans ambapo wewe unapozungumza kama viongozi ambao watakiwa kuondoka nalo kuelekea mchezo wa pili.
Hapa tunaondoka tukiwaambia tunakwenda kwenye mechi ambayo Hatuna cha kupoteza. We have got nothing to lose tukifika Algeria. Kama kupoteza tayari tumeshapoteza hapa nyumbani. Tunakwenda kwenye mechi ya jasho na damu pale Algeria na tutakwenda kupambana. Nyinyi wote mnaijua vizuri Young Africans ikiwa ugenini, pressure ikiwa imeshuka, tukiwa mbali ya watu wengi, mnajua tunafanyaga mambo yetu. Kwa hiyo niwaambie mashabiki wa Young Africans wa relax, kwanza wajivunie historia ambayo tumeiweka. Tumekwenda fainali kwa mara ya kwanza, wamekuja leo kwenye mechi ya kihistoria, tumekosa matokeo tu, lakini historia tumeiweka. Maana yake kutoka hapo waendelee kuiombea dua timu yao. Tunakwenda Algeria na tumewambia Algeria tunakwenda kwenye mechi ambayo sisi hatuna kingine cha kupoteza kutafuta matokeo mazuri.
Ali, mlichokipoteza leo ni kikubwa sana, nikimaanisha kwa dakika 90 kwenye maandalizi yenu ama kwenye msimu huu mzima kwenye kombe la shirikisho, nyie ni timu bora mpaka kufika kwenye hatua hii ya fainali. Kuna baadhi ya maoni yanasema kwamba mmeingia kwenye fainali hii mkiwa mnajiamini sana, mkiwa mko overconfidence. Ina ukweli wa kiasi gani?
Shida ndio hiyo, Watanzania huwa hawaamini kwenye football. Mpira ukiisha wanatafuta sababu, hii imekuwa hivi, imekuwa hivi. Kwa hiyo Yanga kila akifungwa shida yake anakuwa amejiamini sana. Guys, tuanze kuamini kwenye football. Ukifungwa una appreciate uwezo wa mpinzani wako. Hawa jamaa wamecheza vizuri leo. Wametea kwenye mitego ya counter attack, wako na winga wenye speed, wameweza kuwasumbua wa fullback wetu. Hiyo haina uhusiano wowote na kujiamini. Alafu mnataka Yanga waje kwenye hii mechi wakiamini wanafungwa. Hii ni mechi ya finali, unacheza nyumbani, lazima uje ukiwa unaamini unakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo ifike hatua sasa Yanga muone kama ni timu nyingine. Ikipoteza muanze pia kuheshimu wapinzani. Sio Yanga ikipoteza mnaanza kutafuta sababu tofauti na mchezo wa mpira wa miguu. Tumepoteza kwa sababu USM Alger walikuwa wazuri na maandalizi mazuri kwenye pitch kuliko sisi. Imeisha dakika 90 za hapa, tunakwenda kujiandaa dakika 90 zijazo inshallah.